Kwanza niseme jambo moja. Sisi huwa tuna msemo kwamba kama unakunywa mchuzi au supu inywewe ingali ya moto. Ikishapoa haiwi na ladha tena. Na sisi makosa tulifanya, tulitakiwa tunywe supu au mchuzi kwa moto siku na mechi yetu na Zambia. Na pale ndio tulipoteleza, basi matokeo yake tumeambulia sare hiyo na tukwenda hatua iliyokuwa inafuata. Na utaona kuna timu karibu 4 zimeingia round of 16 zikiwa na pointi 3. Mauritania wana pointi 3, Congo wana pointi 3, Misri wana pointi 3, Ivory Coast wenyeji wana pointi 3. Kwa hiyo kama tungekuwa tuliitendea haki ile mechi dhidi ya Zambia, kwa kweli naamini tungekuwa tumeingia round of 16. Lakini hayo ameshapita, tugange yajayo kwa jinsi ambavyo timu imecheza siku na Congo. Umeona wachezaji wamecheza. Congo ni timu kubwa kusema ukweli, lakini wamecheza kwa kujiamini. Na mimi maoni yangu, hebu tufike wakati tuwaamini makocha wazawa, tuwape nyenzo, tuwawezeshe, tuwape uhuru wa kuamua na kuchagua timu na kuchagua wachezaji, tuwalipe vizuri. Mimi naamini kocha akija wa kigeni hapa anakuja na benchi lake, analipwa hizo dola. Kwa hiyo hebu tuwajengee uwezo wa wazao wetu, inapobidi tuwapeleke mafunzo ya muda mfupi hapa na pale. Ninaamini Mgunda, Hemed Morocco na makocha wengine wazao wanaweza kuisaidia timu yetu ya taifa.
Wakati Tanzania tupo kwenye kampeni ya kufuzu kwenye hatua michuano ya AFCON, tuliona kuna baadhi ya wachezaji ambao walikuwemo, lakini ilipofika michuano kuanza tukaona sura mpya, na kuna baadhi ya wachezaji ambao walikuwa wameshiriki kwenye ile kampeni wakawa wamewekwa kando. Unadhani zile sura mpya ambazo ziliweza kuongezwa, kuna kitu chochote cha ziada ambacho kiliweza kuongezeka?
Unajua, unaweza ukashiriki kwenye hatua za awali kutafuta qualification na wachezaji labda 22, lakini unapoenda kwenye hatua ya kucheza fainali za AFCON unabadilisha wachezaji hata 7, 8, 9, 10. Kwa sababu gani? Kwa sababu sio kwamba wale walioshiriki kwenye kutafuta qualification basi automatically waende wakati wa zile fainali. Inategemea level ya fitness zao, inategemea je wako hawana majeruhi. Kwa hiyo inategemea mambo mengi. Kwa hiyo kwangu mimi naamini kwamba wale waliochaguliwa wa mwisho kwenda kucheza walikuwa wanastahili na wamedeliver kile ambacho wameweza.
Nyie kama wabunge, watu ambao mnatunga sera pale bungeni, ukijaribu kuangalia sera ya michezo sasa hivi Tanzania ni kama bado tunatumia sera ya mwaka 1997. Huoni kama kuna haja ya kuweza kubadilisha sera ya michezo nchini?
Ni kweli imepitwa na wakati, na ninavyofahamu mimi kwa ufahamu wangu iko kwenye mchakato wa kutengeneza sera mpya. Na nionavyo mimi tuendako. Zamani michezo ilikuwa ni burudani, lakini tunakwenda michezo ni ajira. Unaona siku hizi kuna gym, kuna hizi jogging clubs. Unaona kama leo hapa tunafanya Bunge Bonanza. Kuna kina mama wanauza ukwaju, wengine wanauza karanga, wengine wanauza uji, wengine wanauza juisi, wengine wanauza jezi. Kwa hiyo michezo ni ajira. Kwa matarajio yangu mimi, hata hiyo sera inayoandaliwa ita reflect, itaangaza kwamba kweli michezo ni ajira. Lakini sasa sera ni jambo lingine, vitendo ni jambo lingine. Kwa hiyo kama taifa bado tuna mambo ya kufanya, kwanza kutengeneza miundombinu ya michezo kwa maana ya viwanja, lakini pia kuwekeza kwenye shule za michezo. Lakini yote hayo hata tukiyafanya yatakuwa hayatoshi kama hatutalinki na dunia nyingine ya kimichezo. Kwa mfano kuwatafutia fursa kama ni wachezaji, kama ni wanariadha, kama ni mabondia, kwenda kwenye ulimwengu tena mwingine wa kimichezo kupata exposure na kupata uzoefu. Lazima uweze kulinki miundombinu, mafunzo, lakini pia na uwekezaji ambao kama timu zingine zinafanya, Simba na Yanga na Azam, unaweza kufanya uwekezaji mkubwa. Lakini pia kuna segment ya mafunzo kwa waamuzi. Waamuzi wa michezo yote lazima uone, tumeenda AFCON hatuna mwamuzi hata mmoja kutoka Tanzania. Kwa hiyo lazima tuwekeze pia kwenye mafunzo ya waamuzi wa michezo. Tuwekeze kwenye madaktari wa michezo, kwa sababu daktari wa michezo sio kwamba huyu kwa sababu ni daktari wa viungo basi automatically anakuwa tu daktari wa michezo.